Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Baba Dekano Mheshimiwa Padre Peter Mtunga, mpendwa sana Padre Provincial, itifaki imezingatiwa. Wakristo wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi leo ni siku ya furaha sana, furaha kubwa. Sipende kuongea sana, labda nikiongea sana sababu ya furaha tafanya makosa mengi zaidi, si ndio? Lakini ningependa tu leo kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kweli ametubariki. Tulikuja hapa ni mwaka mmoja tu. Wakati tulipokuja tulikuwa Kigango, alafu baada ya miezi mitatu tu tukawa parokia teule, na baada ya mwaka tunafurahi sana leo sisi tuko parokia. Tumpigie Mungu makofi. Basi ningependa pia kuchukua fursa hii kumshukuru Baba Askofu ambaye kweli kama mchungaji anatuonyesha kila mara upendo na kweli anatusindikiza kila mwaka. Alikuwa anatutembelea na kama vile tulivyosikia kweli alikuwa anatupatia moyo. Tulifurahi sana wakati tulipoenda kwa shukrani mwezi wa Disemba mwaka uliopita. Baba Askofu alitamka tu mara moja baada ya kusikia majitoleo yetu kwamba basi mtafute tu siku na tayari nitawafanyia parokia. Asante sana Baba Askofu, na tumpigie makofi. Napenda pia kwa namna ya pekee kumshukuru mkubwa wa shirika letu. Ni yeye aliweza kweli kutuchagua sisi wawili, au tulikuwa watatu na mmoja hayuko leo, lakini tuko watatu, Padre Jida na Padre Adam, wengine labda wanamfahamu, pamoja nami, sisi watatu tuweze kuanza kuwahudumia Wakristo hapa Iyumbu. Asante sana Baba Provincial, Mungu azidi kukubariki na uendelee hata kutusindikiza katika huduma yetu. Tumpigie pia makofi. Alafu singeweza kweli kumsahau Baba Dekano na Paroko ambaye ni yeye amewalea wakati ametukabidhi parokia teule. Tayari mlikuwa watu wazima. Mungekuwa watoto wachanga hatungekuwa parokia leo. Tuko pamoja, tunakubaliana, si ndio? Kumbe alichapa kazi kweli kweli na ametukabidhi kweli tayari parokia, tunaweza hata kusema hivyo, ilikuwa parokia teule ndio, lakini tayari mlikuwa mmeshakomaa. Asante sana Baba Dekano, Mungu azidi kukubariki na uendelee pia kutusindikiza, usituache hata kama sasa tuko parokia, lakini basi utaendelea kutusindikiza kwa mashauri mbalimbali na sala na kadhalika. Tumpigie makofi. Tumepiga hatua kweli, na ni kwa sababu ya majitoleo ya Wakristo. Mtu mmoja hangeweza kufanya hayo yote. Tuko pamoja ya? Tumesikia hata vitendea kazi tumeweza kukusanya zaidi ya milioni 25. Ni muda wa mwaka mmoja tu, na mnaendelea kujitolea, na najua kwamba tutaendelea kupiga hatua Zaidi leo ningependa tu kuwashukuru kwa moyo wangu wote Wakristo wote ambao wanajitolea kwa hali na mali. Mungu azidi kuwabariki, atuunganishe kwa upendo na Roho Mtakatifu kweli atuangazie na atujalie na vipaji vyake, tuendelee pamoja kujenga kanisa la Mungu hapa Iyumbu. Asanteni sana, asanteni, asanteni na mjipigie makofi. Basi baada ya kusema hayo, ni kusisitiza tu tuendelee kuwa na mshikamano, tuweze kuendelea kuwa na ushirikiano, tuweze kuendelea kushirikiana katika huduma mbalimbali na katika kazi mbalimbali ya kanisa, ili jengo tunaloanza tuweze kulikamilisha kwa wakati. Tulisema kwamba mwaka ujao mwezi wa pili tungependa kumwalika labda tena Baba Askofu aweze kuzindua rasmi nyumba ya mapadre. Tuko pamoja? Si tumesikilizana hivyo? Basi lakini sasa kweli tuendelee kujitolea kila mmoja, na tukumbuke usidharau mchango wako. Kwako unaweza kusema kwamba ni kidogo, kwetu sisi ni kubwa sana, hasa wakati unajitolea kwa upendo. Ni Mungu anatubariki na inaweza kuzaa matunda, inaweza kweli kuwa jambo kubwa zaidi. Basi Mungu azidi kuwabariki, atuunganishe kwa upendo, sote pamoja tuendelee sasa kujenga parokia yetu ya Bikira Maria Malkia wa Mitume. Asanteni sana.